Akitoa taarifa ya ujenzi wa nyumba hizo kwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, kaimu mkurugenzi idara ya uratibu wa shirika la nyumba Pemba, Suleiman Hamadi Omar, amesema kufuatia uchakavu uliopelekea kuanza kubomoka nyumba hizo, idara yake itatumia shilingi milioni 62 kwa awamu ya kwanza ambazo zitatumika kulitengeneza bloki moja lenye nyumba 8.
Milango toa, madirisha toa, kreki hii, sijui kila kitu, yale tunatoa ya mabalkoni mabovu, tunafanya upya, piga rangi, system za maji na kila kitu. Unaona? Kwa hivyo tulitegemea kwamba ile budget tutaipata, lakini kutokana na ufinyu wa pesa wa shirika imekuwa ni ngumu na tumepewa uwezo wa kutengeneza nyumba 6 tu. Lakini kwenye consistency na ile symmetric point of view, huwezi kutengeneza nyumba nusu nusu. Inabidi hatuna budi tuweze kuingia at least nyumba 8 hizi hapa.
Kwa upande wao, wananchi wanaoishi katika nyumba hizo wameishukuru serikali kwa juhudi zake za kuwajali wananchi kwa kuwafanyia matengenezo ya nyumba zao, kwani zilikuwa katika hali isiyoridhisha.
Kwa kweli tumefarajika baada ya kuona wizara imeamua kwa makusudi kuyatengeza haya majumba. Kwa kweli majumba yalikuwa yako katika hali mbaya sana, lakini sasa hivi tunahisi kwamba baada ya muda mchache tutafaidika sana.
Hali ya nyumba ilivyo saizi ni tofauti na ilivyokuwa zamani, kwa sababu kipindi cha nyuma, kama labda niseme mwezi mmoja au kipindi cha mvua kubwa zilizopita, ilikuwa maji humu yanakaa hayapati kutembea, kulikuwa kuna uchafu. Tulikuwa hata hivyo tunafikiria kwamba hapa kunaweza wakati wote kutokezea maradhi ya mlipuko kama alivyosema kipindupindu na maradhi mengine.
Naye naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salim amewataka wakazi wa nyumba hizo kuzitunza kwa kuzifanyia usafi ili kuepuka maradhi ya milipuko, ambapo kufanya hivyo ni kumuenzi muasisi wa ujenzi wa nyumba hizo marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Nikiripoti Jitihada Abdallah, ZBC.